Hadithi yetu ya pili, wa an Amr ibn al-As radhiyallahu anhu qala qala rasulu radhiyallahu anhu qala, anasema Amr ibn al-As, la tulbisu alaina, jamani msituchanganye. Anawambia masahaba wenzake au baadhi ya masahaba, la tulbisu alaina, msituchanganyie sheria juu letu, mukatutoa katika sunna aliyotuacha nayo mtume wetu. Sunna ya mtume wetu inasemaje? Amri anasema sunnatu nabiyina, sunna na maelekezo ya mtume wetu, iddatu ummil waladi, eda ya mwanamke mtumwa aliyezalishwa na bwana wake, ndio anaitwa ummul waladi. Ummul waladi ni mwanamke mtumwa aliyezalishwa na bwana wake, ndio anaitwa ummul waladi. Sasa ikitokea huyo bwana wake aliyomzalisha amekufa, eda yake huyu mwanamke anayeitwa ummul waladi ikoje? Tumefahamiana? Ummul waladi siyo mke, ummul waladi ni mtumwa, lakini mtumwa anakuwa halali kwa yule bwana wake kufanya naye muamala wa mke na mume, sawa eh? Illa ala azwajihim au ma malakati aimanuhum fa innahum ghairu malumin, wameruhusiwa wanaume kwa wake zao taimu zozote na wakati wowote, ili mradi hao wake wawe na afya njema, wawe wamekula, wawe wako katika tahara. Wanaruhusiwa waume kufanya maingiliano na wake zao, illa ala azwajihim au ma malakati aimanuhum, au wale watumwa ambao imemiliki mikono yao ya kuume, fa innahum, waume hapo, ghairu malumin, hawana lawama watakapokuwa wanataka tendo la ndoa, ghairu malumin. Faman ibtagha waraa dhalika fa innahum, nimekosea mie aya basi. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, atakayetaka kukidhi shahwa si kwa mkewe, atakayetaka kukidhi shahwa si kwa mtumwa wake, faulaika, watu hao, humul adun, hao ndio waliopindukia mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika suala zima la kukidhi shahwa. Sasa ndiyo Amru ibn al-As anasema la tulbisu alaina, wenzangu msitudanganishie hukumu. Ilbasu kuchanganya, kama kwamba msituchanganye katika lipi? Sunnatu nabiyina, sunna na maelekezo ya mtume wetu. Iddatu ummil waladi, eda ya mama mtoto, eda ya mtumwa aliyezalishwa na bwana wake, ikiwa atakufa bwana wake, kwa sababu mwanamke huyo anakuwa muungwana akifa bwana wake, eh? Idha tuwfiya anha sayyiduha, akifiwa na bwana wake. Amri anasema sunna ya bwana mtume arbaatu ashhurin wa ashrun, na yeye anakaa miezi 4 na siku 10 kama anavyokaa mwanamke muungwana. Tumefahamiana eh? Kama anavyokaa mwanamke muungwana, na yeye eda yake itakuwa miezi 4 na siku 10. Yamekuja katika kuthibitisha maelezo haya Walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Tumefahamiana? Ila maelezo haya yatakuja kuwa na ikhtilafu baina ya wana wazuoni, kwa sababu ummul waladi wakati anafanya maingiliano na aliyekuwa bwana wake hajawa muungwana, bado angali mtumwa. Na kwa kuwa angali mtumwa, hukumu za mtumwa ni nusu ya hukumu za muungwana. Itakuwaje akae miezi 4 na siku 10 kama kwamba na yeye ni muungwana? Tumefahamiana hapo? Uungwana wake anaupata baada ya kufa yule bwana wake, yeye ndiyo anakuwa muungwana. Hadithi yetu ya tatu, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, Mama Aisha anasema, innama, hakika si vingine, al aqra'u, hizi alizosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, thalathatu quru'in, si anasema hivyo Allah, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru'i, watasubiria qurui tatu. Sasa Mama Aisha yeye anasema innamal aqra'u, hizi qurui zilizotajwa ndani ya Qur'ani, al-athhar, ni tahara. Kwa hivyo mwanamke eda yake akiwa mambo yake yanakwenda sawa ni tahara tatu, ni tahara tatu. Lakini ili iwe eda yake tahara tatu, ile tahara anayoachiwa asikutane na mwenye nyumba, ile tahara anayoachiwa, kwa sababu sunna kumwacha mwanamke akiwa yuko katika tahara, na hiyo tahara yenyewe asikutane na mumewe, ndiyo sunna. Lakini kama mtu ameshakutana na mkewe katika ile tahara, ikatokea sokomoko ya kupelekea mume aghadhibike kutaka kutoa talaka, ni haramu kumwacha mke katika tahara ambayo tayari yeye mume ameshakwenda kuvuna mazao katika tahara ile. Asubirie ile tahara imalize, ije hedhi, ije tahara nyingine. Kama sasa anataka kumwacha, atamuacha katika tahara hiyo wakati hajakutana naye. Ndiyo maelekezo ya sunna, ndiyo maelekezo ya Qur'ani. Kwa hivyo sio tu mtu akikerwa anakurupuka na kutoa talaka. Tunafahamiana Waislamu wenzangu, eh? Sisi ndiyo waume. Alafu kukurupuka kutoa talaka, wakati mwingine unaweza ukamaliza idadi ya talaka, wakati mke ungali unafanya nini? Unamuhitaji. Talaka sio adhabu, talaka sio adhabu kwamba mwanamke akikosea aadhibiwe kwa talaka. Hapana. Mwanamke akikosea adhabu yake ni kumuelekeza, kumpa nasaha. Adhabu yake ya pili ni kumuhama katika malala, sawa, kulala, eh? Adhabu yake ya tatu kama hajawaidhika, tumeelekezwa katika surati Nisai. Adhabu yake ya nne kama hajawaidhika, fab'ath hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Hizi ndiyo adhabu alizozipanga Mwenyezi Mungu kwa mwanamke ambaye tunamuona ni nushuza. Baada ya adhabu hizi zikiwa hazikuleta mafanikio, inakuja hukumu. Hukumu ndiyo talaka. Sisi tumezichukulia talaka kuwa ni adhabu.
Kakukosea, mashelisheli yamefuawa, nishakuacha. Dagaa kaliacha limeoza bila ya kulichambua, umekasirika. Ndio nini manake? Zogo pale nini? Nitakuacha mie, karatasi hapa kama mwanamume kweli. Basi nishakuacha. Unahisi kama unamwadhibu. Wakiondoka wale wadudu, ukiangalia mzigo unasema subhanallah, huu mzigo ndio ushanitoka, nimekurejea. Mara mwingine atakwambia alishika kisu cha kupalia samaki akanihatarishia usalama wangu, eti akanambia kama sikumwacha atanichinja na kisu cha kupalia samaki. Nataka nikwambie wewe mwanamume, hakuna kutishiwa usalama na mke. Usije ukatafuta sababu ambazo hazikubaliki mahakamani, eti mke wangu alinitishia, kwa hivyo mimi nilitoa talaka bila ya kukusudia kwa sababu alinitishia usalama wangu. Haikubaliki ndugu yangu. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo inshallah tufahamiane. Mtu anaacha mke baada ya kupita taratibu hizo alizozipanga Mwenyezi Mungu. Ukifikia kuacha mke, maana yake umeshafuatilia. Na wanasema wanawazuoni, umuache mke kabla ya kumuacha, uwe unauuliza moyo wako, hivi mke huyu kwa anayonifanyia, nikimuacha nafsi yangu itatosheka kuto kumuhitaji? Sio unamwacha asubuhi, jioni unazungukia garagara, yuko anapita nani? Ushafahamu eh? Maharibiko anapita nani? Mboni imetoka nimeacha fulani anapita sana pale na Vespa. Unaacha kiroho papo. Kwanza hata huyo mwanamke atakucheka, dume gani we? Unaenda kubembeleza we, kuacha ulikasirika wewe, umeacha. Alafu mwanamke nisamee sana, atakuja kufanya mabovu kuliko yale. Akuombe wewe radhi. Ushafahamu eh? Hata kama ukikosea usende kumuomba wewe radhi. Mtume rafiki yako aende kwa yule bibi, kwani jamani mmeachana, haiwezekani hata kupatanisha na nini, labda rafiki yako atasema hivyo eh? Basi kama unaona rafiki yangu mimi naweza kwenda kuzungumza naye, lakini nikija naye unaweza kumuomba radhi. Kumbe ile umeifanya wewe ule ujanja, lakini usiende wewe moja kwa moja, utakuwa zebwa. Umefahamu eh? Atakupumbaza tu ukaombe wewe radhi, na alikukosa wewe.